Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, unaponiangalia kwa muda huu kupitia channel yetu tukufu, leo nitajikita kuzungumzia ziara yangu. Ziara yangu mimi Mwaipopo nimekwenda Tabora vijijini na ninafanya kazi ya Mungu kama mnavyojua, lakini mtihani mkubwa uliopo kwa kweli, na kuombeni Waislamu mnisikilize kwa makini sana. Mtusikilize kwa makini sana. Nilikuwa Tabora, nimeenda wilaya ya Kaliua, hali nimeikuta kule ni mbaya sana. Kama mnavyoona, huo ni msikiti na huo mdogo ni msikiti, ni misikiti miwili. Gari yetu ilikwama, kama hapo mnaona tumekwama. Tumefika maeneo tumekuta Waislamu wapo, msikiti upo, lakini wale Waislamu ni wazi kwamba hawana elimu yoyote ya dini. Akipita leo huyu anawachia kwenye dini hii, akija huyu anawachia kwenye dini. Kamebaki kakundi kachache ka vijana waliotoka Kigoma pale Mwandiga, wako pale ndio wanafundisha Qur'ani. Na yule kijana mwenyewe yuko pale anasalisha tu, hafundishi Qur'ani, amekaa tu anasalisha. Kwa sababu gani? Tulichogundua ni kwamba wale Waislamu wa pale hawajatengenezwa, hawana changamoto ya kuweza kujua Uislamu. Tumekuja sehemu nyingine tumekuta msikiti kama huo mnauona wa tofali za tope. Nimeingia paka ndani kama mnavyoiona hiyo clip yetu. Nimeangalia ndani nimekuta kuna jeneza tu na kadhalika. Nikauliza tatizo hapa nini? Akasema hapa kuna mtu mmoja aliwahi kupita akawauliza Waislamu maswali yafuatayo. Kama nyinyi kweli Waislamu, naomba mnionyeshe kibla cha Nabii Adam kilikuwa wapi? Na akawauliza Waislamu, naomba mnieleze Muhammad amefunga ndoa akiwa na miaka 25, wakati huo anaoa Maka na Madina kuna Uislamu, Qur'ani haipo, yeye sio mtume. Ndoa hii Muhammad alifungwa kwa kutumia kitabu gani? Alifunga kutumia dini gani? Na nani aliyemfungisha? Wakati wa Maka na Madina hakuna Uislamu, Torati, Zaburi na Injili vilikuwa kwa ajili ya Bani Israeli. Kwa kweli maneno haya kwa wewe Muislamu unaijua utaona ni simple question, lakini kwa Muislamu ambaye ni jahili hajui kitu, anaona haya maneno yana ukweli kabisa. Watu pale wote wakafa nguvu maskini, wakaacha hata kusali, wengine wakalitadi, wengine wamebaki kuwa Waislamu tu jina. Kama mnavyoona huo msikiti, hivi uliwahi kuona msikiti unakuwa na nyasi? Msikiti una nyasi tena ndani ya Ramadhani 10 la mwisho ambalo Waislamu duniani kote wanafanya ibada za kujipinda. Hapa msikiti umefungwa. Kwa mimi ninachokuombeni Waislamu, kuna aya moja Mwenyezi Mungu anieleza ndani ya Qur'ani. Mimi ninachosema, mimi nimesilimu tu. Uislamu nimezaliwa nimekuta. Mimi sio mufti na siwezi kumlaumu mufti. Mufti hii nchi ni kubwa, anafanya kazi kubwa sana mzee wangu Zuberi. Lazima tufike sehemu tukubali. Nimekwenda mimi vijijini Tabora huko mpaka Tabora huko wilayani, nimekuta mufti ana mfuko wake wa kusomesha watoto wa Kiislamu elimu ya sekondari na elimu ya dini. Sasa mnategemea mufti afanye nini? Nchi ni kubwa sana. Sasa mimi ni walaumu kwamba watu wenye uchumi na sisi Waislamu tuna matatizo. Hawa watu mimi nilikuwa nimesema tunachoomba kwa hawa watu, na kuombeni sana Waislamu. Mungu anaeleza katika Qur'an, enyi mlioamini, Mungu anatutaja sisi Waislamu, watuminuna billahi, na mpiganie dini ya Mungu Waislamu kwa mali zenu na nafsi zenu. Enyi mlioamini, kujicheni biashara tukokoekoeni na adhabu iumizayo. Mungu anajua siku ya kiyama kuna adhabu inaumiza sana. Sasa Mungu anasema nyinyi Waislamu mliomwamini Mungu, nikuonesheni biashara itokokoeni na adhabu inayoumiza siku ya kiyama. Mungu akasema hawezi kukaa kimya. Mungu akasema biashara yenyewe ni hii. Jambo la kwanza ili mnusulike na adhabu za Mungu ni kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake na mpiganie dini ya Mungu kwa mali zenu mnazochuma kwa mikono na nafsi zenu. Waislamu mali mnazo, nafsi sisi tunazo, tumezitoa. Mimi nimepanga delegation ya baadhi ya wahubiri, sio wote, inshallah biidhnillah, Mungu akipenda tuwe hai. Tutakuwa na ziara kubwa sana ya kwenda kijiji hichi. Tutaanzia Tabora mjini, tukitoka Tabora mjini tutakwenda wilayani Kaliua, tutakwenda kijijini huko, kwa sababu mvua sasa zimekwisha, hamna mvua tena. Kama mnaona gari yetu ilikwama kwa sababu ya tope, na hatuna magari ya kitajiri, na hakuna kiongozi wa dini tajiri, na hatusemi tuwe matajiri, ila tunahitaji kupata wepesi tu wa kutangaza dini. Kwa tuna mpango wa kwenda huko mwezi huu, lakini hatuna vitendea kazi. Na bahati mbaya Waislamu wanapoeleza mambo ya kazi, naamini ningekuwa mimi ni mwanasiasa nazungumza nataka vyombo nikahubiri siasa, wallahi Waislamu wangenigombania. Ningekuwa mimi mcheza mpira natafuta vifaa vya kutrain watu wajue mpira, Watu wangenigombania sasa vingekuwa vimejaa. Ningekuwa mimi ni mcheza mziki, nataka wasamini masponsa wa mimi niingie studio nirekodi musician, na hapa kwa Mungu Waislamu wangenigombania. Mfano Tanzania, wafadhili wote wa timu zote za mipira, Simba, Yanga ni Waislamu, wanatoa zawadi na kadhalika. Waislamu ndio ambao kazi yetu kubeba mambo ambayo hayana hata tija katika jamii. Jamii ya Kiislamu kieleza mambo yenye tija inaona kama vile unatengeneza slogan ya kuwaibia. Mimi nimewambia, tunaomba Waislamu msaidie vyombo, tupate microphone, tupate speaker, tupate cone speaker, tupate box speaker, tupate amplifier na kadhalika na kadhalika. Lakini jambo la kushangaza Waislamu, maneno hayo nawaambia, kuna baadhi ya mtu kanipigia simu juzi, ni tajiri kwanza, amejieleza utajiri wake, wallahi billahi, ni bilionea, yuko Ulaya na ndugu zake wako Dubai na kadhalika, wako nchi za Kiarabu. Ananiambia, bwana Mwaipopo, uwezo upo kukusaidieni, lakini nimemuuliza shekhe mmoja akasema ndio mnastahili kusaidiwa. Yaani angalieni jinsi tulivyo Waislamu. Tulipokuwa makanisani sisi hatukuwa na sura ya namna hii. Yaani kwambieni kweli, msione Ukristo unasimama. Ukristo unabebwa na watu wa aina tatu: watu wenye imani na Ukristo, watu wenye fedha, watu wenye uchumi, wenye elimu, ndio wanaobeba Ukristo. Sasa sisi kiongozi wa dini, mhubiri kama mimi nazungumza, bado anayenisikiliza anajaji kwamba huyu mtu ni mwizi, huyu mtu ni tapeli, huyu mtu ni conman, huyu mtu anataka pesa akatumie. Why baba? Mimi unavyoniona hapa sina kitu, na matumizi ya kwanza ya pesa ya mwanadamu ni kujenga nyumba na kuwa na magari. Mimi nimepanga Magomeni tu hapo, nakaa Uswahilini. Sasa haya, ningelikuwa mimi natapeli nataka pesa, ningelikuwa nakaa Mbezi Beach. Wallahi nakwambia, mwisho wa mwezi ukifika mimi na kutafuta kodi ya nyumba. Mwisho wa mwezi, na ninafanya kazi ya Mungu usiku na mchana. Sihitaji allowance kutoka kwenu, sihitaji pension. Uislamu hauna pension wala allowance. Allowance yangu ni kwa Mwenyezi Mungu, pension yangu ni kwa Mwenyezi Mungu. Lakini tunapotaka kuendea mambo ya haki ya kidini, lazima tuhamasishane kupigania dini kwa mali zetu. Tunahitaji Waislamu watakaokuwa tayari watusaidie tupate microphone, tupate vitu vitendea kazi ili tukapige kambi kule kufanya kazi ya Mungu. Huyu mtu akaniambia yeye atasaidia, lakini bado kwanza hajakuwa tayari kuja Afrika. Akiwa tayari kuja Afrika atasaidia, atakuja Afrika baada ya miezi mitatu. Sasa nikaona huyu mtu hivi kweli anajitambua? Dunia leo ni kijiji. Kuna mitandao ya kipesa, unaweza ukatuma pesa na tukafanya kazi tu. Unaweza ukatuma vifaa. Kama unaona pesa tutakula, tuma hata hizo speaker, tuma amplifier, tuma laptop, tuma kadhalika. Hata Wakristo mnaona vifaa wanatumiwa na watu wao. Nikaona hawa ndio Waislamu wa karne hii. Ina maana kule Waislamu wanaangamia, watu wanaendelea kuritadi, watu wanakufuru, eti tumsubiri yeye anakula kuku Ulaya, atakapojisikia ndo aje Afrika asaidie dini. Sasa haya ni matatizo. Na tunapofikia hivi Waislamu mjue kwamba hali ni mbaya. Na kwa kweli nakuelezeni, katika historia ya dini Waislamu tufike sehemu tu kweli, mtu kama Mwaipopo, kazi ya Mungu nimeifanya. Ningekuwa kwenye dini za ubabaishaji nisingeyasema yote haya. Kazi ya Mungu nimeifanya, mitihani tumeipata, dhiki tumepata, jela nimekaa zaidi ya mara 5 kwa ajili ya Mungu. Tena tumekaa kama lungu, tumechezea sana. Nimekwenda jela Mwanza, Kigoma, Dar es Salaam hapa, Arusha, Tabora, moto tunafungwa kwa ajili ya dini. Lakini tunapowaambia Waislamu wenzetu, jamani, sisi tunadhikika, tunapata tabu kwa ajili ya dini. Pale Mwanza niliwahi kukamatwa na Muislamu wenzangu, alikuwa yeye RCO, Regional Security Officer, Muislamu wenzangu tena la Haji. Sikiliza maneno aliyoniambia Muislamu huyu. Akaniambia, bwana Mwaipopo, nimekukamata. Kwa nini unasema Yesu si Mungu? Nikamuuliza, mheshimiwa, mimi sikusema Yesu si Mungu. Akaniambia, we, wacha maneno yako. Nimekusikia. Nikamwambia mimi nimesoma ndani ya Qur'an. Inasema Yesu si Mungu. Unajua aliniambiaje? Akaniambia, kwa nini unachagua sehemu na useme Yesu si Mungu usisome pala pengine? Hujui hapo ukisoma pana wauzi sana wenzio. Nikachezea lungu, akamwambia OCCID kalete lungu. Wallahi Waislamu, alileta lungu imeandikwa Twanga Pepeta. Alinigonga na lungu. Tunacheka kama mazuri. Alinigonga lungu mimi tena Haji, nilichezea lungu mpaka nilijua dola ipo na inafanya kazi. Akaniambia sasa zamana inafungwa, unakwenda korokoroni. Nilikaa pale polisi Mwanza siku tatu, ya nne akanitoka nipiga pingu mpaka mahakamani.
Mahakamani akaja akapeleka FDR hati ya kiapo mahakamani, nikanyimwa dhamana, nikaenda Butimba, nimekaa miezi 4 na siku 15 jela, nakula dona, nakula maharage matatu kwenye kikombe, lakini nasema Mungu yuko na mimi. Siku ya mwisho nimekwenda mahakamani, hakimu alikuwa ni Msabato, akaniangalia akasema nakuachia kwa kifungu kidogo cha sheria tu. Mimi nikawa nimetoka, nikawa nimeshinda kesi. Sasa yote yanatupata sisi, hatuhitaji kuwa wabunge wala mawaziri wala mamea wala makansela. Tunahitaji sisi kutenga heshima ya dini na kupata ufalme wa Mungu kesho siku ya Kiyama. Lakini Waislamu wenzetu mnatuangusha kuonekana kwamba sisi ni matapeli, sisi wasanii. Sasa haya mambo ndio baadhi ya watu wako mjini hapa, masheikh wakubwa sana wenye elimu zao, wallahi bilahi, wenye aibu ya kusema hawezi kusema, wameamua kukaa chini, wanaacha dini ya Mungu inadhalilika. Lakini sisi tuliotoka katika imani za kushoto tukasema tutapambana na dini ya Mungu, tutakapofika ndipo tutakapofika, tukifa muda wa kufa ukifika ndio Mungu ametaka, tukiwa hai ndio Mungu ametaka. Kwa sababu Uislamu unatuambia watu wale wenye tauhidi, wanaosoma tauhidi ya Allah wanasema kwamba linalokufika na linalokukosa basi ni kadari ya Mungu. Yaani Mungu ndiye alilokadiria lolote linalokufika na linalokosa ni kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwembe Chai hapo tulikuwepo wakati wa marehemu Sheikh Magezi Shabani Malanda. Tulikuwa Mwembe Chai sisi Waislamu hapo. Tulikuwa Mwembe Chai, aliyotufika watu wote wanaona. Lungu zilitembeza hatari pale msikitini. Tulichezea lungu sana. Kwa tungekuwa ni watu tunafanya sanaa kwenye dini, wengine tungerudi kwenye dini zetu tulizotoka. Lakini namuomba Mungu atufishe katika Uislamu. Hatuhitaji zile dini zingine kwamba tunakutieni unyonge. Hapana, tunatoa mfano. Hata Mungu alipokuwa anasema ndani ya Qur'ani, kuna mifano alikuwa anamtolea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Muhammad unasononeka, hazikukufika habari za Musa we Muhammad. Mungu alikuwa anamkumbusha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaposononeka Muhammad, anaambia Muhammad usisononeke wewe, hazikukufika hadithi, hazikukufika habari za Musa. Zijue sasa Musa alipambana na Firauni, akaenda hapa, akateswa hivi, akafanyiwa hivi. Muhammad anapata pause. Na mimi nakupeni haya ili mpate pause kwamba ala, kumbe Uislamu ni dini ya Mungu, unahitaji subra, unahitaji hekima, unahitaji uadilifu. Mpaka watu wakatengeneza slogan kwamba sisi tuna ugomvi na serikali. Sisi hatuna ugomvi na serikali bwana, ni maneno ya propaganda ili kutuchafulia jina. Kuna watu wanasema Waswahili, ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya. Ndio sisi Waislamu tunapewa majina mabaya, magaidi, tuna ugomvi na Wakristo, tunawachukia. Hakuna Muislamu mwenye ugomvi na Ukristo wala Wakristo. Ingelikuwa tuna ugomvi na Wakristo au Ukristo, wallahi na hapa Waislamu Mtume Muhammad angewaua Wakristo, lakini hatuna ugomvi na Wakristo na ni dhambi kumuua Mkristo. Ingelikuwa hivyo basi mimi nisingesilimu, kwa sababu mimi nimesilimu baada ya kuona Waislamu wapo wanahubiri kwa hekima na busara. Kwa mimi nazungumza tu kwamba angalieni hali ya misikiti kama hiyo inavyoonekana hapo. Watu wanashindwa kusali, watu wanalitadi, watu wanafanya mzaha kwenye dini. Waislamu mko Ulaya, mko Uarabuni, mnakula tende, mnakula na kusaza manyama, mna mafanya mambo yenu, mnabadilisha masuti, mna magari ya kitajiri. Watu tunatembelea gari kama hizi ambazo nafika kwenye tope inazama. Nimekwenda mimi mpaka Tabora kule Kipalapala, hali ni mbaya, unaweza ukashangaa. Unamkuta imamu wa msikiti hata umuelewe kwamba huyu ni imamu au ni watchman. Tabora huko nimekwenda. Nimekwenda wilaya fulani huko Tabora, nimekuta imamu analima tumbaku. Yaani analima tumbaku, kizazi cha laana ambacho hakuna mtume alikuja kukifanya. Lakini Muislamu analima, imamu. Analima kwa nini? Hana watu wa kumwezesha. Vijana wanasoma dini wanashindwa kwenda kusomesha dini kule. Sasa atasomesha dini, ana mke, ana watoto, ana familia. Ataishije? Yaani Muislamu hata kumwangalia yule imamu kwa shilingi 100,000 kwa mwezi hawezi. Kwa hiyo tunaomba tu Waislamu, clip hii itakapokufikia popote, namba zangu ziko hapo chini za M-Pesa, Tigo Pesa. Na nakuomba sana, kama kweli una imani na unajua kwa Mungu utarudi, na wewe ni wa Mungu na kwake tutarejea. Utawekwa kwenye kabri na utawekwa kwenye mwanandani, utafungwa kama pipi, alafu Waislamu watakupeleka la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wanakuweka kwenye kabri, alafu Waislamu wote wataondoka. Kuna tani 3 ya mchanga inakuja juu, alafu baadaye kaburi lile, Mtume anasema kaburi ni miongoni mwa mashimo ya motoni kwa watendao mabaya, na kaburi ni miongoni mwa mashimo ya peponi kwa mchao Mungu. Alafu pale pale kuna malaika atakuja, ataanza kukuuliza Mungu wako nani, kibla chako ni wapi? Kama ulikuwa ni mtu muovu mshenzi, wallahi hutoweza kuinua mdomo wako. Kama ulikuwa ni mtu mwema, utainua mdomo wako vizuri kabisa. Mungu wangu ni Allah, Mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kibla changu ni hapa, na utaona kabri lako lote linapanuka na unaanza yani lolote utakalotamani ndani ya kabri unapewa, sababu pale ndio kituo cha kwanza. Bado kituo cha pili, siku ya Kiyama, ambapo tunaambiwa ni siku ya kisimamo, siku ya hasara, ambapo Mwenyezi Mungu ameeleza siku hiyo, ole wake atakayepewa daftari kwa mkono wa kushoto, chukua kitabu kwa mkono wa kushoto, umekwisha. Na Mtume akasema hatoinua unyayo wenu mmoja wenu kumwelekea Mola wake mpaka aulizwe maswali manne. Swali la kwanza, Muislamu atake asitake, Mtume anasema ataulizwa mali yako ulipata pata vipi? Wewe tafuta tu mali kwa njia ya haramu, utaulizwa. Swali la pili, Mtume anasema Mungu atakuuliza mali yako ulivyoipata uliitumia vipi? Kuna watu tukiwaambieni dini mnaona mnaibiwa, watu mmechoka, mnasema mmechoka michango, lakini mkienda kuhonga wanawake, kuna mtu kazi yake ni kuzini watoto wa watu na wake za watu. Wallahi, unamkuta mtu hodari anaufasua kutongozwa mtoto wa watu, utafikia anafanya toba kwa Mwenyezi Mungu anavyotongoza mwanamke. Anamdanganya mtoto wa watu, anambia mimi silali usiku kucha na kuota wewe. Yani yeye usiku kucha halali, anamuota ule mwanamke. Hivi kwa akili ya kawaida inaingia akilini kweli? Wewe kama hulali unaotaje? Mzinifu wewe mkubwa wewe. Tubaya kabisa wazinifu. Anachukua 50,000 au dola 100 anampa mwanamke, hii chukua. Hii hapa ni ya soda au nauli, kuna soda ya shilingi dola 100. Lakini akiamua kwenye dini hatoi. Tatu, Mtume anasema watu wataulizwa elimu zenu, umri wenu. Umri vijana wote wa Kiislamu naishia kubaya. Njooni Tanzania muone. Waimba mziki wote ni Waislamu. Fanyeni subscribe wataje. Fanyeni utafiti wenyewe, wote ni Waislamu, wote vijana wa Kiislamu. Tena wengine wanajisifu tulikuwa watoto tunasoma Qur'ani, watoto wa madrasa, atumeona huko hakuna kitu, wameingia kwenye muziki Bongo Flava, wameingia kwenye taarabu. Unamkuta kijana wa Kiislamu kafungia suruali kwenye makalio, ukimwangalia nyuma kama kajisaidia haja kubwa nyuma, jinsi ilivyoporomoka. Alafu anaitwa Mohamed, anajiita Mudigai, Shabani Shebedu, Ramazani Lamso, Abdalla Dulasel. Yani mradi yale majina yatoke kwenye mila ya Ibrahimu yaende kwenye mila ya ukafiri kafiri, basi Muislamu anaona la, kavaa cheni anakwenda anadunda. Muislamu huyo ataulizwa umri wako. Na mwisho watu wataulizwa elimu zenu mlizitumia vipi? Kwenye elimu tutaferi. Elimu watu tunazo na watu wanazo, lakini haki hatutaki kuisema. Kwa ndugu zangu, mimi niseme tuache manunguniko yenye bila action. Tusilaumu sana kwamba Wakristo wako hivi. Wakristo wanafanya yale wanaotakiwa wayafanye, wanatekeleza wajibu wao. Sasa ni mimi na wewe na sikutekeleza wajibu wetu. Wao wakimchezeza Ronaldo, si tumchukue Beckham acheze, tukutanie uwanjani. Hii itakuwa ni jambo la maana kabisa. Kwa napenda documentary kuiweka, nimesema maneno kwa uchungu zaidi na kwa uzuri zaidi kuona dini ya Mungu inaathirika. Nyinyi tafuteni, kuleni, lakini kidogo tupeni tukafanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namba yangu iko hapo M-Pesa na Tigo Pesa, ukitaka piga kwa kutumia WhatsApp, mimi wasifungi simu yangu. Mwisho niseme tumuombe Mwenyezi Mungu atufishe tukiwa ni Waislamu, atufufue tukiwa ni Waislamu, atufanye wa kweli katika dini yake, asituweke tukayapenda mabaya tukayachukia mema, tuyapende mema tuyachukie mabaya. Siku ya Kiyama ya Rabbi tunakuomba tufue tuwe chini ya kivuli chako wewe Mola wetu, na inshallah makaburi yetu miongoni mwa mashimo ya peponi, yasiyo miongoni mwa mashimo ya motoni. Na kila atakayechangia ya Rabbil Alamina usimsahau katika ufalme wako Mwenyezi Mungu, umpe zaidi duniani, umpe na kesho akhera na makaburini kwake. Na kama wazazi wako wametangulia mbele ya haki ya Rabbi, uwafanye wazazi wake kuwa miongoni mwa makaburi yao yakawa miongoni mwa mashimo bora ya watu wa peponi. Na ukilee kizazi cha kila Muislamu kuweza kumjua Mungu, kisome Qur'ani na kisome hadithi zako wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kila atakiona linamgusa inshallah atachangia kwa kadri anavyomweza. Atakayeweza kutoa spika 10, mwenye gari 5 anaweza akatoa gari moja ili tusaidie kama ina four wheel drive, yoyote akiweza afanye kwa ajili ya Allah. Mimi nikutakieni mchana mwema. Mwenyezi Mungu, tumemaliza funga Ramadhani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na sita tumemaliza, azipokee funga zetu kwa huruma, na inshallah ndio iwe kafara yetu ya siku ya Kiyama kutupeleka jana. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.